Bana, location inasomeka Manzese na kilichotuleta huko ni kupiga story na moja kati ya mabondia ambao wanakubalika na watu wengi sana, lakini hajaonekana kwenye ring kwa zaidi ya mwaka mmoja. The King of the Knuckles Camp, Mfaume, Mfaume, mapafu ya mbwa. Mengi sana ambayo tunahitaji kuyajenga kwa siku kama ya leo. Kaa hapo hapo usiondoke. Kama ambavyo nilikujuza, tumekuja kumtembelea Mfaume, Mfaume, King of the Knuckles Camp, mapafu ya mbwa, miongoni mwa mabondia ambao kimsingi unaweza kusema wana mashabiki wengi sana Tanzania, lakini pia cha kushangaza ni kama hajaonekana kwenye ring kwa zaidi ya mwaka mmoja, ni kama miaka miwili kasoro hivi, lakini juzi pengine kulikuwa na asilimia chache za kumuona kwenye ring, mambo yakaenda tofauti, hatukumshuhudia akipanda ulingoni. Mengi sana ambayo tunahitaji kuyapata kutoka hapa. Champion, inakuwaje?
Bwana poa kaka.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Tizi la maana.
Fiti kama chuma.
Okay.
Ya, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimefurahiwa sana kutembelewa na Clouds.
Afya ikoje?
Ni muda mrefu lakini naweza nikasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mmepush sana ngumi, mmesupport sana toka tunaanza. Vipi blaza Jacob Mboya yupo?
Iko vizuri?
Yupo bado Clouds eh?
Yeah, yuko vizuri, yuko vizuri.
Da, safi sana, safi sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba niko vizuri, naendelea na mazoezi kama sasa hivi hii saa 8 sikosei ya mchana. Toka saa 6 mmeona hapa nilivyokuwa nafanya mazoezi. Ya, siku zote ukilima mahindi utavuna mahindi.
Jabu inauma?
Right inatoa damu.
Hii imekuwa kubwa sana, unawatisha watu sana.
Ndio hivyo muone hiyo jabu inauma, right inatoa damu, na kuna nyingine mapafu ya mbwa. Mimi ndo bondia wa kwanza kukimbia kipindi cha nyuma ilikuwa sio wilaya ya Ubungo. Ilikuwa ni wilaya ya Kinondoni. Nimetoka hapa maeneo Mabibo, wilaya ya Kinondoni kipindi hicho mpaka mkoa wa Pwani Kibaha, kwenda na kurudi bila kusimama, bila kunywa maji, bila kupumzika. Na ndio maana mashabiki zangu walikuwa wanifuata na mapikipiki, magari, mabajaji, wakanipa jina mapafu ya mbwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya muda mrefu sana, yani tumekaa muda mrefu hatuja kuona kwenye ring, kwa maana kwenye mapambano, lakini juzi tulikuwa na asilimia chache kukushuhudia tena, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo dhidi ya Mnamibia, lakini jambo alikufanyika dakika za jioni kabisa. Changamoto ilikuwa ni nini kwa faida ya ambao wanatutazama hivi sasa?
Kwanza niwape pole mashabiki zangu pamoja na timu Mfaume wote kwa ujumla na timu yangu ya Narcos na waandaaji pia Mafia Boxing Promotion, kwa sababu mpaka siku ya kupima Coco Beach nadhani mliona niliondoka na watu takriban 50,000. Ilikuwa bado watu 10,000 tu tujaze uwanja wa Taifa. Na pia nawapa pole wale ambao walikuwa katika mizunguko ya kawaida kutoka labda Magomeni, Manzese, Kinondoni, kwa sababu kote tulipita na foleni yake ilikuwa sio mchezo. Tulitumia masaa 4. Tulitoka hapa saa 6 sikosei. Tulifika pale sikosei kwenye saa 10 au 11, yani masaa 4 au masaa 5, lakini fujo isiyoumiza na ni kuwakilisha jina la knockout ya mama. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mpinzani wangu tulipima vizuri, afya fresh, tukacheki weight fresh. Cha kushangaza kaja kwenye ringi na pio pio. Lakini sina cha kustuka kwa sababu mchezo wetu kupasuka, kuumia na kupoteza maisha ni kitendo cha sekunde tu. Kwa hiyo huenda alifanya mazoezi kama alivyosema mwandaaji promoter, kuna mfupa amepasuka, watamwangalizia jinsi ya kurudi Tanzania au aidha nikakutana na bondia mwingine. Kwa hiyo niwape pole mashabiki zangu na nimeomba Mafia Boxing Promotion kutokana na kiu ya mashabiki zangu mpaka siku ya pambano uwanja Superdome watu walijaa na wengi walikata tiketi kuja kuangalia Mfaume amekuja na ujio gani. Kwa hiyo nimeomba promoter ili kupunguza ghadhabu za mashabiki zangu anaendelea pambano aidha uwanja wa Taifa kwa Mkapa ama KMC, lakini hakuna kiingilio. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni bondia ambaye naongoza kwa mashabiki. Sasa sitaki mashabiki zangu waumie. Na naelewa kuna baadhi ya mashabiki hali zao nazielewa, nimecheza nao, nimekuwa nao. Mtu anapotoa laki au 50,000 au 20,000 kwa tiketi, najua kuna vingapi amejinyima. Kwa hiyo nimeomba promoter na amesema hilo limepita, Mfaume tuwe tuna utulivu na tutaangalia kama bondia akikaa sawa tutamrudisha au aidha tutamwangalia bondia mwingine. Kwa hiyo naweza kusema mashabiki zangu tutarudisha tena furaha. Ya, tutawatangazia mwezi na siku, ila hakuna kiingilio. Pambano likiandaliwa mimi chini ya Mafia Boxing Promotion. Nimeweza kumuombea au kuwaombea mashabiki zangu kwa promoter na hilo limepita. Na nafikiri itakuwa limekaa vizuri kwa sababu watu walikesha mpaka saa 12. Nimekuja kupanda pambano la mwisho, mpinzani wangu ndo kama vile, lakini nashukuru Mungu mashabiki wa boxing wamestaarabika. Hakuna hata kitu kimoja kilichovunjwa wala chupa iliyopasuliwa Walivumilia, walilalamika, inakuwaje mbona mtu kwa mkutuambia toka mapema. Sasa watulie, mambo mazuri yanakuja.
Na kuna namna inakata, maandalizi yanakuwa labda zaidi ya mwezi, lakini mwisho wa siku pambano linashindwa kufanyika dakika za jioni na maisha mengine yanaendelea. Kwa namna gani kama bondia inakutoa kwenye ring?
Kila kitu kina makusudi yake, na nikipenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na mashabiki zangu wasiumie, kwa sababu Mungu ndo mpangaji. Nimekwenda kambi South Africa chini ya Mafia Boxing Promotion, nimerudi, timu yangu Nakozi imenipeleka kambi. Kwa hiyo tumetumia gharama kubwa sana katika maandalizi, na tukitegemea kwamba haya mazoezi ya South Africa, haya mazoezi ya kambi jijini Dar es Salaam nje ya mji, tunakwenda kufanya kitu kikubwa na kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa sababu ni muda mrefu. Hata wewe mtangazaji, mwandishi wa habari ulikuwa na kiu kuniona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wakati ujao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarudi kwenye ringi na tutafanya makubwa.
Umekuwa ni moja kati ya mabondia ambao unatumia muda mwingi zaidi kuwa nje ya ring, kwa maana mapambano yako yanakuwa ni baada ya muda mrefu. Pengine plani ambazo uko nazo ama kutokana na upepo ambao uko usoni.
Mimi hii kwa sababu unakaa muda mrefu bila kupigana. Kwa sababu gani? Boxing ndio kazi yangu, lakini mchezo wetu wa ngumi ndio sasa hivi unakuwa. Yaani sasa hivi kiukweli serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona kuna hii knockout ya mama milioni 10 10 kwa kila mchezaji atakayeshinda. Tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo tunaona sasa hivi boxing inavyozidi kukua. Kwa hiyo naweza nikasema kwa support ya serikali watu watarajie kila baada ya miezi kadhaa nakuwa napigana. Kwa sababu gani? Kipindi cha nyuma niko nakaa mwaka miezi 6 ndio nacheza, kwa sababu mashabiki zangu nikicheza ndio sikukuu yao. Kila mtu atavaa kiatu kipya, atavaa nguo mpya, atapendeza, ataenjoy. Sasa ukiwaandalia kila baada ya wiki 2, wiki 3,
Inakuwa inazoeleka sana.
ndio maana kuta mashabiki zangu nikiwa na pambano wajitokeza kwa wingi, kwa sababu sifanyi mara kwa mara.
Kiu inakata.
Ila kutokana sasa hivi tunapata support kubwa kwa serikali na Mheshimiwa Rais pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali, Waziri Mkuu, pamoja na wabunge, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo naweza nikasema boxing sasa hivi imekuwa, na tunaomba waendelee kutushika mkono kwa sababu hii ni ajira kama ajira nyingine. Mimi binafsi na mabondia karibia 300 ambao tupo nao gym wamekuja kwa ajili yangu. Kwa hiyo nikaweza kusema kwamba mchezo wa boxing ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Kitendo cha kusafirishwa kwenda mpaka South Africa na Mafia Boxing Promotion ni kama watu wakawa na noti kwamba inawezekana Mfaume akawa moja kwa moja familia ya Mafia Boxing Promotion, lakini pia tofauti na title yake kama King of the Knuckles Camp. Hii imekaaje?
Hii imekaa kwa maana kwamba kitu chochote kinachoitwa sports maana yake ni upendo. Kwa hiyo walichokifanya Mafia Boxing Promotion ni upendo, sio kwamba labda nimeingia kwenye mikataba yao, nipo Mafia, hapana, ni upendo na ni support. Na kweli nilichokifuata South Africa nimekipata. Nimekutana na kocha wangu Ramajana, timu yangu na kocha, lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya pambano likuweza kutokea, lakini kwamba sijakata tamaa. Siku imepita na leo kama mnavyoona niko Knuckles Gym, naumia imadi kuandalia chakula kizuri mashabiki zangu, bado niko Knuckles. Naweza nikasema kwamba na siko kwenye management yoyote. Kwa hiyo kutokana na wingi wa mashabiki zangu, wewe nasikia una kampuni yako kubwa tu. Leta bidhaa yako tuitangaze. Kwa sababu tu ukitegemea Mafia au ukitegemea promoter nani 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 haikizi. Kwa hiyo tunategemea wachezaji wenzetu wa mara kwa huku, mara kwa huku, mara kwa huku kwenye bidhaa hii, mara kampuni hii, maisha yanaendelea. Na vigezo na kila sababu, lakini naamini kwamba wakati ukifika tutafanya kazi.
Kwa hiyo Mfaume hayupo Mafia Boxing Promotion, bado yuko Knuckles.
Niko Knuckles. Mafia ni promotion ambayo ina mabondia wake wakina Ibrahimu, wakina Samini na wengine wengi, ila sisi tunakwenda kama support. Hata leo akinihitaji bwana Mfaume njoo, kuna mabondia wanajiandaa na mechi kwa ajili ya sparring, nitakwenda kwa sababu umeonyesha upendo kwangu. Kwa hiyo bado mimi niko chini ya Knuckles. Knuckles ni timu yangu na ni timu yangu.
Okay. Lakini haiwezi kuwa rahisi pengine kufanya kile ambacho unakifanya siku za kupima uzito, kuondoka na kijiji. Pengine siri hasa ni nini? Kile tu ambacho unakionesha kwenye ring ama kuna bondi ambayo mwenyewe umeitengeneza kitaa nje ya ring?
Saa hii bwana sijaanza leo. Natoa shukrani kubwa sana kwa ndugu zangu, manake toka siku ya Face Off nilikataa kuwaita mashabiki zangu kwa sababu upendo huu taingia naanza pambano la kwanza mpaka leo. Kwa hiyo siwezi kuwaita mashabiki zangu.
Yaani huu ni upendo ambao niliotengeneza nje ya ring na ndani ya ring. Sidhani kwamba nje unaweza ukawa una busara, una heshima, alafu ndani ya ring unacheza kitu ambacho kieleweki. Mashabiki hawezi kukupenda, lakini kama unakuwa na nidhamu nje ya ring na unaonyesha kazi kwenye ulingo, kila siku utakuwa unatengeneza mashabiki wapi. Umeona kipindi cha nyuma nilikuwa na mashabiki wengi, kadri siku zinavyozidi kwenda wamezidi kuongezeka. Nadhani hata juzi kwenye kupima tarehe 25 uliona Kokobishi ilifurika ile, au sio bwana? Hiyo yote ni kwa sababu ya vile ambavyo malipo ambayo unayolipa siku ya pambano. Hakuna shabiki anayemlipa au ndugu anayemlipa. Ni upendo tu, kama tupigie mtu tu enjoy. Na ndio maana mimi sipigani ngumi. Mimi nacheza ngumi tofauti na kuna baadhi ya mabondia wana majina lakini kwamba hawafurahishi mashabiki zao, ndio maana wakaenda kucheza wanaondoka na watu 20, watu 30. Lakini mimi usimwona mfano wake, ukumbi unajaa, uwanja unajaa. Mimi ndio bondia wa kwanza kucheza katika uwanja wa mpira Kinesi, uwanja wa mpira ambao kaka mkubwa Shaffih Dauda anawatoa vijana wengi, tunaona wakina Edinado, wakina Kevin Sabato Kongo Kiduku, tunaona wametokea katika ndondo. Ule uwanja mimi niliujaza pambano langu dhidi ya Bibu Pengo, nikaja kuujaza tena dhidi ya Deo Samueli. Wakaniomba, kuna pambano moja, kuna bondia mmoja mshamba mshamba alikuwa anacheza na Mfilipino, wakaniomba bwana, ile pambano tunaomba wewe uwepo. Nikamwambia kwa sababu gani? Kuna mtu tumemchezesha minikali lakini uwanja utakuwa mweupe afu tutakwenda kupoteza na huyu anakwenda kucheza pambano la kimataifa. Nikamwambia sawa. Nikacheza na bondia support minikadi, niliweza kushinda. Bondia akacheza, alipigwa lakini akapewa. Siwezi kumzungumzia nani. Kwa hiyo kuna msaada mkubwa sana ambao upo kwa mashabiki. Lakini mimi siwezi kuita mashabiki. Mimi nawaita ndugu zangu, wanatoa morali, wanatoa hamasa. Nikiwa kambini kwa mfano, kuna wengine wametoka Tanzania wamekuja Johannesburg, South Africa kuja kuangalia maendeleo ya bondia wao. Blaza Torino, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Chidi Mbona anakaa hapa hapa gym nyuma. Amekaa kambini siku mbili, wameona yes kweli tumefurahi, wamekuja kurudisha majibu bwana bondia kule mazoezi anayofanya ni kama ni mazoezi ya kwenda kupigana na simba au chui. Kwa hiyo ni upendo, mtu anadiriki kuingia gharama zake, go and return. Kwa hiyo naweza kusema ni upendo. Yeah.
Tumalize hapo. Licha ya ukuaji wa ngumi ambao tunauzungumzwa, lakini wapo ambao wanasema kwamba kwenye tasnia yenu ya ngumi ni kama kuna chuki za waziwazi. Wewe bondia wa muda mrefu si haba, umeliona hilo? Baina yenu kwa yenu kwamba kuna chuki za waziwazi baina nyie kwa nyie.
Chuki zipo.
Wewe umelishuhudia?
Mimi bwana kusema ukweli kwamba sipo sana kufuatilia maisha ya watu au nani kagombana na nani. Kama kwa mfano mimi nigombane na wewe ndugu mtangazaji, alafu mimi na rafiki yangu na yeye aje wewe asikusalimie, ni kitu ambacho mimi siwezi. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu vingine mimi siwezi kufuatilia wana jirasi gani au wanachukia, lakini mimi ninachoona kwamba sina jirasi na mtu, sina chuki na mtu. Yeah.
Na uone kama kuna chuki kwenye industry ya ngumi
Hiyo sioni. Ni maneno tu ambayo ya kuwavutia waandaaji au wadhamini. Sidhani kwamba kutakuwa na chuki kutoka ndani ya moyo, sidhani.
na halina tija yoyote.
Hilo halina tija. Kikubwa tu tupendane. Watu kama wanahisi kuna chuki, basi hiyo zana itoke, tufanye kazi, kwa sababu wote ni watoto wa Kitanzania, na pia vile vile kazi yetu tunayopigana ni kazi ya hatari, japokuwa ni shortcut katika maisha. Ni hivi ninavyoongea, tuna msiba mzito sana. Kuna bondia anaitwa Sani Mgaya ambaye alisha train na cause, na wakati ni kambi tulishirikiana naye, kwa nikasema kwamba amecheza pamoja katika huu mwaka 2024 takriban mabondia wawili wamefariki, mmoja Zanzibar, mmoja huu juzi Tandale. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mchezo ambao Mwenyezi Mungu atuepushe. Mwenyezi Mungu atuepushe, na tunahitaji support kubwa sana, na pia vile vile siwezi kuzungumza sana, mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu ya.
Lakini inashtua kuona bondia zaidi ya mmoja.
Mimi nikumbushie kidogo marehemu Hassan, nilishaikuwa naye kambi. Wakati tunafanya mazoezi, kocha akatupangia programu. Fanyeni mazoezi. Mfaume fanya haya. Kulikuwa na bondia mmoja mwenzetu, lakini sasa hivi sio mwenzetu, hayupo na kozi. Na tulikuwa na Oscar Richard pamoja naye marehemu. Wakati tunafanya mazoezi, mimi kocha alinipangia sprint, yani unakimbia mwanzo wa goli mpaka mwisho wa goli, nusu saa bila kupumzika, speed. Speed. Sasa wakati nimemaliza ya dakika 29, nimefika kwenye ile goli, nikawa sasa nimesimama, sishamaliza. Naangalia mbele namuona bonge la nyoka yani. Mkubwa sana. Sema kustuka sana kwa sababu yale mazingira.
Ni mazingira polini hii nini na magani vipi? Mimi nikarudi hatua kadhaa, nikaenda kumstua marehemu Hasani, alikuwa na bondia ambaye sasa hivi hatupo naye, yupo kwingine na Oscar Richard. Nikaelezea bwana twendeni. Bwana wale walivyomuona wakasuka. Oscar kwa sababu ni mdogo akakimbia. Lengo lake ni kwenda kuwaita wanakijiji kuomba msaada. Mimi nikamwambia maboksa, bwana hapa tukidilie huyu akiondoka sawa hata tuzuru sisi. Akiwazuru wapita njia. Alafu dini yangu mimi ya Kiislamu inasema watu wadudu kama hawa ukiwawahi unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa hakuna dhambi, huu sio kuku. Huyu anaweza kumgonga hata mtu kwenye kichwa akapoteza maisha, tutajilaumu kwani tulimwacha. Tukashirikiana pale wote watatu tukamdhibiti na tukamdhibiti na marehemu Hassan tukiwa naye bila uoga. Oscar anarudi kwa maneno kuitana kijiji, vipi mmefanikisha? Tuko na wewe dawa yako wewe ngoja. Tukamshika yule tukasema huyu tunakubebesha mgongoni mpaka kwa kocha. Tulikuwa na marehemu, kwa hiyo tukamkimbiza Oscar kwa kocha akapitiliza, analia akili za kitoto. Naweza kusema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ahadi yake imefika. Sababu kama ingekuwa toka tupo kambini nyoka angemzuru yeye, angepoteza maisha au mtu yoyote. Lakini naweza kusema kwamba imetokea hii kwenye ring, hii ni ajali kama ajali nyingine. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie. Haina ujanja hii. Ahadi yako ikifika, hata usipopigwa ngumi imefika, imefika. Yeah.
Sasa tumalize na mashabiki wa Mapafu ya Mbwa, pengine kwa siku za usoni nje ya hiko ambacho umekizungumza kwamba likitokea pambano lingine likiandaliwa na Mafia basi kiingilio kitakuwa ni bure. Maliza na mashabiki.
Mimi bwana, mashabiki zangu, ndugu zangu nawapenda sana. Ya, na nategemea sana support yenu. Na pia vile nitoe pongezi kwa Clouds pamoja na media zote Tanzania kwa kuweza kutusupport. Na naamini mashabiki zangu ni waelewa. Kwa hiyo naweza nikasema mambo mazuri yanakuja. One love.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani bye.
Yes, tunamaliza hivyo na champion Mfaume Mfaume, unaweza kumuita King of the Knuckles Camp, na hapa ni Knuckles Gym. Baada ya siku mbili tatu pambano lake unaweza kusema kuota mbawa dakika za mwisho kabisa Mnamibia akaja na POP. Mwisho wa siku pambano alikufanyika, lakini anasema kama kukiwa na pambano lolote ambalo litaandaliwa na Mafia Boxing Promotion kwa maana yalikimuhusu Mfaume, basi kiingilio kitakuwa ni bure, pengine ili kuweza kuwatuliza kidogo mashabiki zake ambao kimsingi walikuwa na hamu kubwa zaidi kumwona Mfaume Mfaume tena kwenye ring kwa zaidi ya mwaka mmoja pasipo kupigana pambano lolote. Mimi naitwa Omar Mkoroine, nyuma ya kamera ni Hamis Kopa na hii ni Clouds Digital. Kuwa na siku njema.